Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaendelea na ile mada ya aljebra ambapo tutaangalia kuhusiana na milinganyo yenye sehemu. Mfano hapa tumepewa swali la namna hii, tumepewa 3y juu ya 5 kujumlisha 4 ni sawa na 44 ya 5 utoe y. Swali kama hili namna ya kulifanya, hatua ya kwanza inatakiwa uondoe sehemu, na namna ya kuweza kuondoa sehemu tunazidisha kwa kila namba, tunaizidisha na namba ile iliyoko chini, tunaizidisha na namba ya chini. Kwa hiyo hapa tutazidisha kwa hii namba ya chini ya hii asili hii 5, unazidisha kwa 5, unazidisha kwa 5, unazidisha kwa 5, unazidisha kwa 5. 5 na 5 hapa zinakwisha, anabakiza 3y ujumlishe 5 unapata 20. Ni sawa. Hii 5 na 5 zinakwisha, ni sawa na 44 utoe 5y, ambapo sasa tutatenga zenye hatua inayofuata, tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na zile ambazo hazina herufi zinakaa peke yake, ambapo sasa itakuwa hivi. Maanake hapa 3y tunabaki na 3y, hii 5 inakuja huku inajumlishwa na kwa tunajumlisha na 5y ni sawa na 44 utoe 20. 20 inarudi huku inatolewa. Hii 5 tumerudisha huku ilikuwa ni kutoa namba. Kama ilikuwa ni kutoa, ukibadilisha ukaipeleka upande mwingine lazima uibadilishe iwe kujumlisha, na kama ilikuwa ni kujumlisha ukipeleka upande mwingine lazima uibadilishe iwe kutoa. Hii 20 ilikuwa huku ni kujumlisha, nikaja nikaipeleka huku ikawa kutoa. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kujumlisha lazima uibadilishe iwe kutoa, na kama ingekuwa ni kutoa hii 20 ingebadilika ikawa kujumlisha. Kwa hiyo baada ya hapo unazirahisisha hizo namba. Unachukua 3 kujumlisha 5 unapata ngapi? 3 kujumlisha 5 unapata 8 y. Ambapo utakuja uchukua hapa 20 44 utoe 20, ambapo utakuja upakize 24. Ukigawanya kwa 8, ukigawanya kwa 8 hapa 8 na 8 zinakwisha, hapa nabakiza y ni sawa 24 ugawanya kwa 8 unapata 3. Kwa hiyo thamani ya y hapa ni 3. Tukuja kwenye swali jingine hapa ambalo linasema kwamba juu ya 4 ujumlishe 2 ni sawa na 11 ya 4. Sasa swali kama hili na lenyewe hatua ya kwanza inatakiwa uondoe sehemu. Ili kuweza kuondoa sehemu nazidisha kwa namba ya chini kila upande. Kwa hapa tutazidisha kwa 4, hapa tutazidisha kwa 4, na hapa tutazidisha kwa 4. Hapa 4 na 4 zinakwisha, anabaki x utoe 5 ujumlishe na 4 mara 2 unapata 8, ni sawa na 11, kwa sababu hii na 4 zinakwisha. Kwa hiyo itakuja iwe hivi, itakuwa x tutabakiza, tunatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa tutabakiza x, kabla hatujatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Hapa ukichukua 5 ukajumlisha na 8, hapa nina 5 ujumlishe na 8 chanya 8, maana na deni la shilingi 5 nikapewa shilingi 8, maana yake nitalipa ile deni la shilingi 5 alafu nitabakiza chanya 3. Kwa hiyo hapa itakuwa ni x kujumlisha 3 ambayo ni sawa na 11. Kwa hiyo hapa itabaki x ni sawa na 11 utoe 3, ambapo hapa itakuwa ni x sawa sawa na 11 utoe 3 ambayo ni 8. Kwa hiyo x sawa sawa na 8. Haya, hilo swali limekwisha. Sasa tuangalie mfano mwingine ambao unasema kwamba ujumlishe 5 juu ya x utoe 1 sawa na 3. Aha. Hii x ni kitu kimoja, x kutoa 1. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kumbuka tunasema kwamba lazima uondoe sehemu. Hatua ya kwanza ni kuondoa sehemu. Ili kuweza kuondoa sehemu, unazidisha kwa hii asili, hii namba ambayo iko chini, hii asili unaizidisha kila upande.
Kwa hiyo hapa tutazidisha kwa x utoe 1 mabano, alafu na hapa uzidishe kwa x utoe 1. X hii x utoe 1 na huku x utoe 1 zinakuisha, nabakiza hivi. Hapa nabakiza x kujumlisha 5 ni sawa na 3 mabano x utoe 1. Hapa utabakiza x kujumlisha 5 ni sawa na 3 mara x unapata 3x. 3 mara 1 unapata 3. Kwa hiyo hapa inabaki hivi. Kwa hatua inayofuata tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na zile ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Kwa hiyo hii 3 itakuja huku ijumlishwe, itakuwa ni 5 ujumlishe 3, alafu hii x itarudi huku itolewe, ambapo itakuwa ni 3x utoe x, ambapo hapa itakuja iwe 8 ni sawa na 2x. Unagawanya kwa 2 kila upande, kwa 2 kila upande. 2 na 2 zinakwisha. 8 ugawanya kwa 2 unapata ngapi? 8 ukigawanya kwa 2 unapata 4. Kwa hiyo x ni sawa sawa na 4. Mfano mwingine ni huu hapa. Nasema kwamba a juu ya 4, a juu ya 4 utoe 3 ya 5 ujumlishe a kujumlisha 2 juu ya 3 ni sawa sawa na 179 juu ya 60. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaondoa sehemu. Tunaondoa sehemu kwa kuzidisha asili. Kwa hapa tukizidisha kwa 4, na hapa tukazidisha kwa 4, na hapa tunazidisha kwa 4, na hapa tunazidisha kwa 4. Hapa 4 na 4 zitakwisha, tutabakiza a utoe 3 mara 4 ni 12, 12 ya 5, alafu ujumlishe na hii 4 itakuwa ikizidisha hapo itakuwa ni 4a ujumlishe 8 juu ya 3, alafu itakuwa ni sawasawa na hapa tukirahisisha kwa 4, hii itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 15. Kwa hiyo itakuwa ni 179 juu ya 15. Haya, tunaendelea kuondoa sehemu baada hazijaisha. Kwa kuwa sehemu hazijaisha, tunazidisha kwa hii 5 kila sehemu, kwa 5, kwa 5, kwa 5. Tukizidisha kwa 5 hapa, hapa itakuwa ni 5 a utoe 12 ujumlishe 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 utapata 20 a, alafu ujumlishe 40 juu ya 3, ambapo utapata ni sawa na hapo ukirahisisha ni 1, hapa ukirahisisha ni 3. Kwa hiyo itakuwa ni 179 ya 3. Haya, baada ya hapo tunazidisha kwa 3 kila upande, kwa 3, kwa 3, kwa 3, kwa 3. 3 mara 5 unapata 15 a. Unatoa 3 mara 12 unapata 36. Unajumlisha hii 3 na 3 zinakwisha, 20a ujumlishe 40 ni sawa na ina hizi zinakwisha ni 179. Baada ya hapo tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na zile ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Kwa hiyo hapa itakuja hiwe hivi, itakuja hiwe 15 ujumlishe 20. 15 ujumlishe 20 unapata ngapi? 15 ujumlishe 20 unakuja unapata hapo, utapata 5, utapata 3, 35, 35a. Alafu hapa tuna 36 asi na 40. Kwa hiyo asi 36 na 40 utapata ngapi? Ya deni la shilingi 36 nikikutana na shilingi 40, maana yake nitalipa hilo deni la shilingi 36, nitabakiza na shilingi 4 ambayo sio deni. Kwa hiyo nitabakiza chanya 4. Kwa hapa ni kujumlisha 4.
Ambayo ni sasa na 179. Hii nne inarudi huku, tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake, namba zina herufi zinakaa peke yake. Kwa hapa tutabakiza 35 a. 35 a, alafu hii 4 itarudi huku, hii 4 itarudi huku itolewe. Kwa hiyo itakuwa 179 utoe 4. Ukichukua 179 ukatoa 4, hapo utabakiza 5, utabakiza 17. Kwa hiyo itabakiza 175. Tunagawanya kwa 35 kila upande, kwa 35 kwa 35. Kwa hiyo tunachukua 175 tunagawanya kwa 35. Ukichukua 175 kugawanya kwa 35 unapata 5. Kwa hiyo a ni sawa sawa na 5. Kwa hiyo ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, naomba ufanye hili zoezi, na ukishamaliza kulifanya naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.